Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, kama inavyoonekana katika video yetu, huu ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC almaarufu kama NBC Premier League, ambapo mechi za mzunguko wa 15 zimeanza kuchezwa, yani duru la mzunguko wa kwanza linakwenda kumalizika kwa baadhi ya timu zikienda kumalizia michezo yao. Sasa kwa upande wa msimamo jinsi unavyoakisi, klabu inayoburuza mkia ama kukamata nafasi ya 16 ni Ken Gold, ambapo Ken Gold wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 6. Katika nafasi ya 15 ni Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera. Kagera wamecheza mechi 15 wakiwa na alama 11. Nafasi ya 14 ni Tanzania Prisons ambao wamecheza mechi 14 wakiwa na alama 11. Nafasi ya 13 ni Pamba Jiji kutokea mkoani Mwanza. Pamba wamecheza mechi 15 wakiwa na alama 12. Nafasi ya 12 ni Namungo Football Club kutokea mkoani Lindi. Namungo wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 14. Katika nafasi ya 11 wapo Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma. Dodoma wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 16 katika nafasi ya 11. Nafasi ya 10 ni Coastal Union kutokea Tanga. Coastal wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 17. Katika nafasi ya 9 wapo KMC ama Kino Boys kutokea jijini Dar es Salaam. KMC wamecheza michezo 15. Katika michezo yao 15 KMC wana alama 18. Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 8 ni JKT Tanzania kutokea Mbweni, Dar es Salaam. JKT wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 19. Nafasi ya 7 ni Mashujaa Football Club kutokea mkoani Kigoma. Mashujaa wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 19. Katika nafasi ya 6 wapo Fountain Gate kutokea Manyara. Fountain Gate wamecheza michezo 14 wakiwa na alama 20. Katika nafasi ya 5 wapo Tabora United kutokea mkoani Tabora. Tabora wamecheza michezo 15 wakiwa na alama 25. Sasa ngoja tukaifahamu top 4 jinsi ambavyo kwa sasa inaakisi. Klabu inayokamata nafasi ya 4 ni Singida Black Stars kutokea mkoani Singida. Singida wamecheza michezo 14 wakishinda michezo 9, wakitoa sare michezo 3 na kupoteza michezo miwili. Singida Black Stars wamefunga mabao 20 na kuruhusu mabao 9 wakiwa na alama 30 katika nafasi ya 4. Nafasi ya 3 ni Young Africans ama Yanga, timu ya wananchi, bingwa mtetezi wa kombe hili. Yanga Sports Club wamecheza michezo 12 wakishinda michezo 10 pasipo kutoa sare mchezo wowote ule, wakipoteza michezo miwili. Young Africans wamefunga mabao 19 na kuruhusu mabao 6, yani goal difference ni mabao 13 wakiwa na alama 30. Nafasi ya pili ni Azam Football Club kutokea jijini Dar es Salaam. Azam wamecheza michezo 15 wakishinda michezo 10, wakitoa sare michezo 3 na kupoteza michezo miwili. Azam wamefunga mabao 22 na kuruhusu mabao 7, goal difference mabao 15 na alama zao 33 katika nafasi ya pili. Na inaongoza ligi kuu ya NBC ni mnyama mkali Simba Sports Club, ambapo Simba wenyewe wanakwambia ubaya ubwela. Simba kutoka Dar es Salaam wamecheza mechi 13 wakishinda mechi 11, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao 29 na wao kuruhusu mabao 5 wakiwa na alama 34 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Huo ndio msimamo ligi kuu ya NBC kwa jinsi ambavyo unaakisi. Na tunakujuza tu klabu ambayo imefunga magoli mengi mpaka sasa katika ligi kuu ya NBC ni Simba wakifunga mabao 29. Klabu ambayo mpaka sasa imefungwa magoli machache katika ligi kuu ya NBC ni Simba Sports Club, wao wamefungwa magoli 5 pekee. Lakini klabu ambayo imeconcede ama kufungwa magoli mengi mpaka sasa katika ligi kuu ya NBC ni klabu ya Ken Gold, ambapo Ken Gold wamefungwa mabao 27. Kwa hiyo tunaona huo ndio msimamo jinsi ambavyo unaakisi kwa sasa, na klabu ambayo imepoteza mchezo mchache ni Simba na Yanga, wote wakipoteza, Simba ambaye amepoteza mchezo mmoja pekee. Lakini klabu ambayo mpaka sasa haijaweza kupata sare yoyote katika ligi kuu ya NBC ni klabu ya soka Yanga Sports Club, ikiwa ni mechi za mzunguko wa 15. Nini maoni, nini mtazamo kwa jinsi msimamo unavyoakisi? Je, kwa upande wako wewe ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kubeba ubingwa wa ligi kuu ya NBC? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.